Sasa ndugu zangu, mimi nawasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Nimemsikia kiongozi Joe Biden. Kwa sababu sasa hivi Ukraine amekula kichapo, amekula kichapo Ukraine, anapigika, hakuna namna anaweza akachomoa pale, labda achomoe betri. Yaani Zelensky hakuna namna anaweza akachomoa mbele ya Urusi, labda akachomoe betri. Kwa sababu hali ni mbaya, amepigika sio kidogo. Sasa baadhi ya watu wakina Mark Gregory, wakina John Bolton, baadhi ya washauri mbalimbali wamekubali ya kwamba Zelensky hawezi akakomboa majimbo yake, isipokuwa anatakiwa aingie katika mazungumzo. Anaingia katika mazungumzo gani? Hatujui. Kwa namna gani? Hatujui, lakini bado kipigo kinaendelea. Kumbuka Dmitry Medvedev alisema kwamba Zelensky anatakiwa achezee kichapo, anatakiwa apigwe mpaka atembelee magoti kutoka Kiev mpaka Kremlin. Mababe wa dunia, mababe ya dunia. Zamani ulikuwa huwezi kutofautisha mambo ya kiimani na mambo ya kisiasa. Ulikuwa pia huwezi kutofautisha kabisa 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 mambo ya siasa na mambo ya kiimani. Ulikuwa huwezi kutofautisha. Na mpaka sasa hivi mataifa mengi duniani yanaishi katika kivuli tu, lakini bado mambo ya kidini yana ushawishi mkubwa. Ikubalike hiyo ama ikatalike hiyo, huo ndo nabaki kuwa ni uhalisia. Lakini tujiepushe kutengana, tujiepushe kujenga matabaka kwa sababu katika misingi ya kidini. Ogopeni sana haya matabaka kwamba huyu ni Mkristo au Muislamu, tujiepushe huko sababu hii haifai kabisa. Sasa Joe Biden amesema kwamba sasa sijui ameongea, sijui kwa nini, sijui ameghadhibika, sijui amekasirika, sijui amechafukwa, hatujui. Amesema kwamba Biden amesema kwamba Urusi anatakiwa asitishe vita haraka iwezekanavyo. Joe Biden huyo asitishe vita haraka iwezekanavyo. Sasa Urusi sio mtu ambaye unaweza kumwambia kwa maneno. Marekani hana sauti, hana nguvu ya kuongea kiasi kwamba mpaka Urusi amsikilize. Urusi hawafanyi kwa kusikiliza watu. Urusi wanafanya vile wanapona wao ni sahihi. Hawafanyi kwa kusikiliza watu. Sasa huko nchini Ukraine bado ni kipigo cha mbwa koko kinaendelea. Kipigo cha mbwa koko kinaendelea huko nchini Ukraine. Sasa ECOWAS washatangaza wana mpango wa kuvamia Niger, lakini punde tu baada ya ECOWAS kutangaza kwamba wana mpango wa kuvamia Niger, sijui wanajaribu kupima ECOWAS, sijui wanajaribu kupima urefu wa bahari kwa njiti ya kiberiti, sijui ECOWAS sijui wanampima nani, kwa sababu kama mnataka kuvamia, vamieni tu. Vamieni nyie si wanaume. Yaani kama mnataka vamieni tu kuliko mwanze kuvuta vuta, tunavamia, tutavamia tu, unavamia lini? Vamia tuone. Vamia tuone. Sasa mambo yamekuwa tofauti. Wagner wameshaingia. Idadi ya Wagner wengi kutoka Syria wameshaingia Niger. Kwa kuna ndege kubwa ya Urusi imeonekana imeingia Niger, ikiwa imebeba wanajeshi wa Wagner wa kutosha. Wa kutosha sana. Sasa pia vile vile tumeona kwamba serikali ya Niger na serikali ya Burkina Faso na serikali ya Mali, wanaume wale wakina Assimi Goita, wakina Abdulrahman Tiani, wakina Ibrahim Traore, wote hawa wamelivalia njuga ile swala. Wamesema hawatakubali. Mwenye kujikoroga, mwenye kujitekenya ajaribu kuvamia Niger. ECOWAS wamesema watavamia Niger, ila hatujui wanavamia lini. Hatujui wanavamia lini. Lakini Niger wamejipanga vibaya mno. Wamejipanga mbaya mbovu. Na wananchi wa Niger yani wamesema wako tayari. Uzalendo huo. Huo ni uzalendo kwamba wako tayari kupigania taifa lao. Wako tayari kulinda rasilimali zao. Wako tayari kufa kwa sababu ya utu na taifa na utaifa lao watu wa Niger. Sasa sikiliza hii hapa.
Taarifa za jana ni kwamba watu zaidi ya 50,000. 50,000 watu wengi sana. Watu zaidi ya 50,000 wengi sana wamejitolea kujiunga katika sehemu ya wanamgambo kwa ajili ya kulinda taifa. Watu zaidi ya 50,000. Taarifa za jana. Taarifa za leo. Taarifa za leo, watu 100,000, vijana 100,000 wameshajitolea. 100,000 wamejitolea kuvamia hiyo Niger, kuilinda Niger. Hao ni watu wa Niger. 100,000 wamejitolea kulinda Niger. Kimbembe yani ni ngolo embembe. Uindama ejale umwenda mambo ni mukide mukide, nikimaanisha mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Mzaa mzaa wa mbuzi, mzaa mzaa wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama. Yani dunia iko busy, yani mambo ni mengi. Hii miaka 10 hapa, hii miaka 10 kutoka mwaka 2022, miaka 10 hapa mpaka mwaka 2030 na ngapi, na 32 itakuwa sijui na ngapi. Hii miaka 10 hapa ni miaka ya vita. Urusi amechoka kutawaliwa, amechoka kuendeshwa. Marekani anataka aendelee kuwa taifa kubwa. Umoja wa Ulaya uchumi wao unaporomoka, hali ni tete, mambo ni magumu. Sasa kitu ambacho kimeamuliwa, vita ndo vinakwenda kuamua sasa hatima ya mifumo yote ya kitapeli. Vita ndo vinakwenda kuamua hatima ya siasa za dunia. Vita ndo vinakwenda kuamua mabadiliko makubwa ya kisiasa baadaye, ya kisera, za kiuchumi, kijamii. Ni vita. Kwamba njia tumrudi kule kule, tumrudi kule kule kipindi cha kina Edward Otto von Bismarck, the first chancellor of Germany, ya kwamba we must solve our problems through iron and blood. We must solve our problem through iron and blood. Kwamba hakuna namna tunaweza kutatua changamoto zetu pasipo kutumia vita. Hakuna namna tunaweza kutatua changamoto zetu pasipo kuingia vitani na maadui zetu. Hakuna namna. The problems or the resolution of day must not be solved by speeches but iron and blood. Miaka iturudi kule kule. Hasa ni kimbembe engulumbembe. ECOWAS bado wanajipanga, hatujui ni leo usiku, hatujui ni kesho, lakini wameshasema kwamba hawatakaa kikao kingine. Kikao cha mwisho wamekaa nchini Ghana. Cha kwa wameamua, wamekubaliana wavamie Niger. Wamekubaliana wavamie Niger. Hawatakaa kikao kingine chochote kile mpaka pale ambapo Niger hiyo imeshavamiwa na tayari yule rais Mohamed Bazoum awe amesharudishwa madarakani. Sasa sijui wanamrudishaje, kwa sababu kumbuka ndege za kivita zimeshatua pale nchini Niger. Mindege ya kivita iko Niger, kutoka Mali, Burkina Faso iko Niger. Wagner wako tayari Niger. Burkina Faso wako Niger. Sasa hatujui kwamba sasa hao ECOWAS wanapigana na Wagner, wanapigana na jeshi la Niger, wanapigana na Burkina Faso au na Mali. Yani ni kimbembe nguru mbembe. Enda majali mwenda. Mambo ni mpekeche mpekeche, kama sio mukide mukide. Dawa ya moto ni moto. Katika ukuu wa Mwafrika, acha manyang'au wamalizane. Acha manyang'au wamalizane. Kwa taarifa ni hizo, na Marekani ndio huyo amekaripia, ametoa makaripio yake, anamuonya Urusi, na Urusi amesema hasitishi vita, na kauli ya kiongozi wa Ukraine Lukashenko amesema kwamba Ukraine akiendelea na ubishi wa kushambulia Moscow, kushambulia Crimea, akiendelea na ubishi, basi Urusi anakwenda kuifuta Ukraine. Kwa Ukraine inakwenda kufutwa mdogo mdogo, yani mdogo mdogo. Kama tunavyosema kwamba mkojo mdogo mdogo ndio mara nyingi huwa analoanisha chupi. Basi mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa ni waaliki wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mwalimu, kwa hiyo ni waaliki wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Na wakaribisha ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia ili tupate taarifa na maarifa, tupate kuifahamu historia ya dunia ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.
Kwa kama uko tayari kujiunga na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, utapiga simu namba 0787 14 52 65, 0787 14 52 65. Nitumie message WhatsApp kama uko tayari. Kwa hiyo sasa huko Afrika Magharibi mambo ni ya moto, hakujakaa sawa bado. Hakujakaa sawa bado huko Afrika Magharibi. Wapo wale ambao wanapigania rasilimali zao, wamechoka kutawaliwa, wamechoka kunyonywa na kutapeliwa na Wafaransa na Umoja wa Ulaya. Wako wale ambao wao hawapiganii rasilimali za Afrika, angali wao ni wa Afrika, isipokuwa wanalinda rasilimali, wanapigana ili kulinda maslahi ya wakubwa zao. Kwa mfano Nigeria ama ECOWAS kwa ujumla, wanapigania, wanataka kuvamia Niger ili kulinda maslahi ya Wafaransa na Marekani ndani ya Afrika Magharibi. Ni kimbembe ngurumbembe. Ni kimbembe ngurumbembe. Sasa Waafrika lazima tujifunze kuwa kitu kimoja, pasipo kuangalia mambo ya kidini, tuwe kitu kimoja. Lazima tujifunze. Nje hapo tumeliwa kiboga. Nje hapo tumeliwa kiboga. Basi asanteni sana ndugu zangu, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Huku tuliko sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Ni amani amani, kama mbinguni.